Rais Donald Trump wa Marekani ametetea uamuzi wake wa kutoa taarifa kwa maafisa wa Urusi wakati wa mkutano wao wiki iliyopita, akisema ana haki zote za kubadilishana taarifa zinazohusu ugaidi pamoja na usalama wa safari za ndege. Majeshi ya Iraq yamekamata asilimia 90 ya eneo la magharibi ya mji wa Mosul, ikiwa ni miezi mitatu baada ya majeshi hayo yanayoungwa mkono na Marekani kuanzisha mashambulio dhidi ya kundi hilo la dola la Kiislamu katika eneo la mji huo ulioko kaskazini mwa nchi hiyo. Majeshi hayo sasa yanapambana na IS katika ngome yao ya mwisho. Wanajeshi waasi nchini Ivory Coast wamerejea katika vituo vyao vya kazi baada ya kukubali mapendekezo ya serikali kuhusu malipo ya marupurupu yao na hivyo kumaliza uasi ambao ulisababisha biashara kufungwa, barabara kuu kufungwa na kutishia maendeleo ya kiuchumi yaliyopangwa na taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa zao la kakao duniani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaadhimisha miaka 20 tangu kuanguka utawala aliyekuwa rais wa taifa hilo Mobutu Sese Seko tarehe 17 mwaka 1997. Vikosi vya wapiganaji wa AFDL waliingia katika mji wa Kinshasa pasipo upinzani wowote kutoka kwa jeshi la Mobutu FAZ. Timu ya soka ya Ujerumani Bayer Leverkusen imemwongezea tena mkataba wa miaka miwili beki wake machachari Benjamin Henrichs. Klabu hiyo ya soka ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga inasema Henrichs sasa atasukuma kabumbu hadi mwaka 2022. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 alijiunga na timu hiyo mwaka 2015.